Rubaba TV.
Mmemaliza? Hiyo sio njia sahihi ya kufikisha ujumbe. Ukipiga kelele sio njia sahihi ya kufikisha ujumbe. Kwa namna yoyote unaweza ukatafsiri kwamba ni dharau, lakini sio dharau, ndugu wazazi. Tunaahirisha kikao hichi kwa sababu moja kubwa. Nyie si hamna imani na mwalimu mkuu? Mwajiri wa mwalimu mkuu ni nani? Si mkurugenzi? Ndio maana mkurugenzi amenituma, anaomba ili aweze kufanya kile mnachokitaka hapa, lazima awasikilize nyie. Kikao kitaitishwa ndani ya wiki hii, hazitazidi siku 3. Na tutamwagiza mwalimu mkuu aandike kwa barua, na kila mzazi apate barua na muda sahihi, ili hiki kilichojitokeza leo kisijirudie.
Anasema watoto wajiuze walipe limidu, alafu yeye anabaki mimi anawaambia watoto wavae sketi ndefu. Yeye kama mwalimu mkuu anafundisha kitu gani? Tunapoteza muda.
Naitwa David Moses Sungululu, ni mwenyekiti wa kamati ya wazazi wa Olasiti Sekondari. Sasa kinachoonekana hapa ni kilichotokea ni kwamba huyu mwalimu mkuu amelalamikiwa na wazazi. Mwalimu mkuu amelalamikiwa na wazazi wa Olasiti Sekondari, wazazi wote. Na malalamiko yale wakatuletea sisi kamati ya wazazi. Sasa baada ya malalamiko yale kuyapokea sisi, tuyapeleka kwenye ngazi za juu kwa mtendaji, lakini mtendaji akatolea nje, hakuyafanyia kazi. Baada ya hapo tukamwomba mtendaji basi hayo malalamiko tuyapeleke kwingine zaidi, ngazi za juu. Tukapeleka mpaka ngazi za juu yale malalamiko, lakini hawakufanyiwa kazi. Miongoni mwa malalamiko ambayo tuyalalamikia ni haya yafuatayo. Kwanza, watoto wanapigwa sana. Unaona? Watoto wanapigwa sana kwa makosa ambayo hata makosa ya kawaida tu, na mwalimu mkuu ndio anayehusika. Alafu kingine, mwalimu mkuu huyu amefanya shule ifeli sana kwenye matokeo ya unaona? Inafeli sana. Wewe huwezi kuamini kwamba yaani waliofeli 0 wamepata 59, watoto 59, 140 na kitu. Halafu wani zimetokea 3 tu shule nzima. Unaona? Ametengeneza mgogoro mkubwa kati ya walimu na yeye pia. Unaona? Haya, kingine ambacho anakifanya huyu mwalimu, anawapa suspension watoto, wanakwenda nyumbani, lakini anawaambia wakirudi hapa watoto walete matofali 50 magumu, walete na mifuko ya simenti 2 na fundi tena. Unaona?
Ndio, kwa majina naitwa Muhammad Ali, nasoma form 4 hapa Olasiti. Yaani kero yangu mimi kwa huyu mwalimu ni kwamba tulikuwa kwanza kipindi cha nyuma, si kwanza tumeingia form 1 zilikuwa remedial ni shilingi 200. Alivyoingia tumefika form 3 Akatupandishia remedial zikawa 250. Wanafunzi wakazinguaga wakawa wamegoma kutoa. Akaja akazikatisha. Tulipofika mwezi wa 6 form 3 kapandisha zikawa 300. Tukatoa hivyo, akatubana, akatulazimisha wakatoa, wakawa mpaka wanetoa, wasiotoa wanarudishwa, wanapelekwa kwa wanarudishwa wakalete mzazi. Ukisa tujatoa 300 ya remedial unarudishwa wakatoe mzazi. Tumefika 400, tumefika form 4 katuambia remedial tena zimepanda bei ni 400. Sasa sisi tunashindwa kuelewa ni kwamba kila mwaka remedial zinapanda bei au ni vipi? Umeona? Kwa sababu mbona kipindi cha nyuma tulikuwa ni 200 na tulikuwa tunatoa tu vizuri na tunasoma, lakini na tunafaulu, lakini ina maana kuwa kwamba remedial ikipanda bei ndo tunafaulu. Na kero nyingine yani ni kwamba unaweza ukawa labda wanafunzi tu mmechelewa shule, ni mnafanishwa adhabu mchana kutwa, mwingi darasani kisa tu umechelewa shule dakika 5 au 10. Na kuna wanafunzi wengine wanatokea mbali wanapanda hisi. Unaweza kukuta adhabu mmeambiwa msambaze kwaru. Muone hizi kwaru hizi. Hizi kwaru zote huku visi ndo tumezisambaza. Hamna mtu hata mmoja aliyesambaza hizi kwaru. Amuingi darasani mchana kutwa, mwingi darasani mnasambazaga tu kwaru. Miti mnaweza mshangae mmeambiwa mng'oe majani mkaotesha, muelewe hata mmeenda kuoteshea wapi. Mara mnaambiwa mtoe majani huku myangoa majani hizi maua yaliyooteshwa huku mwende mkaotesha mara chooni, mara si wapi. Huku kote ya maua huko hivi sio tunaotesha. Mchana kutwa ni amwingi darasani mnafanyaga tu kazi. Kingine sasa cha mwisho, mkijidai yani mpaka watu walikaaga wakawa wanamjadili mkuu, akawa wanamuuliza ni shida gani. Wanafunzi wote wakapigwa suspension wiki mbili mbili, wakaambiwa walete matofali 50, simenti 2 na mafundi walete wao. Sasa tunashindwa kuelewa kwamba serikali inashindwa kujenga shule ama ni wanafunzi ndio wanajenga hiyo shule. Mimi ya kwangu ndio hayo tu.
Na naitwa Hilda Ivodi Ndomba, nasoma kidato cha tatu. Kidato cha nne. Headmistress anatuonea sana na anatupiga sana miguu. Kwa nini atupige wasichana miguu na matako pamoja? Na pia ni mnyanyasaji kwa kutupa suspension kwa makosa madogo madogo. Ndio nimepewa suspension kwa kuwa kumwambia naumwa miguu ili nisichapwe miguu.
Yusuf Huseni ni balozi mtaa wa Burka na ni mzazi katika shule hii ya Olasiti. Ni kwamba inaonekana kwa pia kuna hali ambayo sitofahamu ambayo inaendelea hapa shuleni, kwa sababu kuna mwalimu aliitisha kikao cha wanafunzi, lakini naona mpaka kufika muda huu hamna kinachoendelea mpaka sasa hivi. Malalamiko ilikuwa ni kwamba kuna michango mingi ilikuwa ikiendelea hapa shuleni ambayo wazazi wengi hawajaikubali, ikiwa ni pamoja na remedial, usafi wa choo pamoja na michango mingine. Hizo habari ni za kweli kwa sababu ni adhabu ambazo zinazoendelea ambazo hata wazazi hawajazikubali. Ikiwepo ni kwamba mtoto labda anakosa dogo tu, lakini mzazi ukiitwa mzazi ukishakuja paka hapa unabebeshwa vitu ambavyo havita.